Usipate. Inategemea wewe umesema nini. Utakachokisema chochote kile kinakuwa. Na ndio maana Biblia inasema mahala popote mtakapopakanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki. Unaweza ukaenda mahali pakiwa ukasema bwana nakanyaga ili nimiliki, lakini fedha huna, huna chochote. Mungu atasababisha njia. Hebu sema amen. Kuna kiwanja unaweza kuwa unakipenda ukasema hiki kiwanja nakipenda sana, ukakikanyaga lakini kikauzwa. Nikwambie Mungu anaweza akatengeneza njia tu mpaka kikarudi mikononi mwako. Inategemea umesema nini. Haleluya! Na ndio maana kila mtu anataka ajifunze kusema yale yaliyo mema. Kama ni mwimbaji, imba yale na unasema kwamba mimi ni mwimbaji mkubwa, sio mwimbaji mdogo mdogo, kwa jina la Yesu. Ukisema haya mambo Mungu anakupa kwa jina la Yesu. Ambaye anahitaji ndoa, Mungu akupe kwa jina la Yesu. Yule ambaye umeomba, Mungu akupe kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Hata waimbaji mnapoimba kanisani, make sure unasema namwimbia Mungu, ila Mungu shughulika na maisha yangu. Ukifanya hivyo Mungu anashughulika na wewe. Hawezi akaruhusu aibu ikakupata kwa jina la Yesu. Hawezi akaruhusu laana ikakupita kwa jina la Yesu. Haleluya! Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Kila mtu anatakiwa kusema. Kila mtu na ili tumshinde mchawi inabidi useme. Mchawi hatumshindi kwa kutumia tumaji twa upako. Haleluya. Chukua tu tumaji twa. Mimi wengine inawezekana, ila lakini mimi sioni kama inafaa. Mimi naliona neno la Mungu linatosha. Hebu sema amen. Mimi nina Mungu ambaye ni pasua kichwa, Mungu wa baba yangu Askofu Josephat Gwajima. Nikisema jambo linakuwa sawa sawa na baba anavyosema. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka mimi kipindi napakwa mafuta, watu walikuwa wananiangalia wanasema hivi huyu anaweza kusema njoo na kitu kikaja. Nikwambie ile neema ya mafuta ya baba iko juu yangu. Ilikujaje? Ilikuja kwa sababu ya maneno. Nikitamka leo mwanangu utoke kwenye gereza, unatoka leo kwa jina la Yesu. Nikisema ardhi kuachia, inakuachia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ardhi yoyote ambayo nimekuwa nikiilima tangu zamani ila sipati, mwaka huu naisemesha itatoa mazao. Hebu sema itatoa mazao kwa jina la Yesu. Hebu sema toa mazao. Hebu sema toa mazao kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ardhi yoyote haitanikataa, haitanikataa. Ardhi ya Kahama haitanikataa. Ardhi ya Uloa haitanikataa. Ardhi ya Kasheshe haitanikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu simama juu mahali hapo hapo ulipo. Nataka kuna jambo ambalo tulifanya hapo hapo mahali ulipo. Kuna wengine mnalima sehemu, wengine mnalima Isinuka, wengine mnalima Mkondogwa, wengine mnalima sehemu tofauti tofauti. Nataka kila mtu uisemeshe ardhi. Hebu sema.